Ya kwanza sasa kutokea hapa nyumbani Tanzania inatoka kwa D Voice, ambaye kama umefuatilia mtandao wake wa kijamii kuna video ambayo ameipost, ameishare na ameweka ile ngoma yake ya Turudiane.
Mm.
So ukiangalia tu utakuwa unaelewa kitu gani ambacho namaanisha. Of which baada ya kushare ile picha inadaiwa kwamba yule alikuwa ni mpenzi wake, ni kama anajaribu kama anamuelezea feelings zake na nini, anatamani warudiane na vitu kama hivyo. Alafu kwa wataalamu wa mambo, kwa sababu baada ya kuposti ile picha mposti vidole sana na hata picha ambayo ameiposti inaonyesha sura ile haionyeshi sura vizuri.
Mm.
Lakini watu wengi wataalamu wa mambo wamemention mtu pale, akiwemo Wema Sepetu amedondosha comment pale, akanaona anasema anaviona vidole vya shosti yake, si unanielewa Lulu Diva, sijui kama unanielewa.
Mhm. Diva Rivana, mama la mama yangu.
So ni kama D Voice anajaribu kuendelea kuzipeleka feelings zake mbali zaidi, sijui kama unanielewa.
Ah, ah.
So tumepiga story leo na D Voice kwenye Newsbeat kuelezea situation ya mahusiano yake iko vipi kwa sasa hivi.
Eh, nacheka
Kijana.
For sure hali yangu ya mahusiano haiko sawa kabisa, haiko sawa, haiko sawa kabisa for sure.
sana.
And mimi kama ndugu yenu pia hali yangu sio nzuri cause ni mwanamke ambaye nampenda, still nimemzoea pia, that is why nahitaji ukaribu wake zaidi. Panga kuposti wala sikutarajia kwamba nitaposti, but nimehisi labda naweza kushare maumivu au how I feel na watu, then kila mtu akajua atanishauri vipi, cause sikuwahi posti mwanamke wala sikuwahi posti mtu yote mtandaoni kwangu mimi. That is why, but nimeona ni share tu hata how I feel na mashabiki zangu na watu wangu pia wa karibu waone namna gani na feel, namna gani napitia. That is why, but for sure hali yangu ya mahusiano haiko vizuri. Kama kuna yote ambaye anaweza akanienda kuniombea misamaha, kama Watanzania wataamua kuniombea misamaha, that is nice. But for me hali yangu ya mahusiano sio nzuri, naenda kali kadomo.
The Switch.